Na Rais Uhuru Kenyatta amezindua mfumo wa kidijitali kwa jina Ardhisasa ambao unatarajiwa kuimarisha usimamizi wa vipande vya ardhi pamoja na kumaliza visa vya udanganyifu na bila shaka mizozo ya ardhi siku za usoni. Hivi sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Majibu Kitsao ambaye yuko mubashara tayari kutupa maoni ya Wakenya iwapo mfumo wa Ardhisasa ni suluhu tosha kwa visa vya udanganyifu katika ununuzi wa ardhi au la. Na Majibu, kama unatupata vizuri, bila shaka tunasubiri majibu.
Kweli kabisa Hadia, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Na mwanasema panapo na shida maarifa huongezeka, na kila mtu atakubaliana nami kwamba swala la mzozo wa ardhi limekuwa kama donda ndugu kwa miaka na mikaka humu nchini. Nakumbuka kwa wakati mmoja kuna mama alilazimika kulala kwenye hifadhi ya chumba cha maiti kule Machakos kwa miaka 17, kisa na maana mzozo wa ardhi. Hata hivyo, huenda suluhu ikawa imepatikana hapo jana baada ya Rais Kenyatta kubuni mpango mzima wa kidijitali wa Ardhisasa, mpango unaonuiwa kuimarisha usalama wa rekodi za ardhi na pia vilevile kudhibiti swala zima la udanganyifu. Niko hapa ili kupata maoni ya Wakenya wapo wanahisi kwamba Ardhisasa ni suluhu ya sasa ama itakuwa ya kudumu. Moja kwa moja, mzee wangu, kwanza jina lako na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima la mpango wa Ardhisasa?
Kwa majina naitwa Owen Mulinya, na kuhusiana na suala la mambo ya ardhi Kenya, haikuanza sasa, ilianza enzi za ukoloni, na kulingana na venye serikali inang'ang'ana ikuje kutengeneza i make sure mambo ya ardhi wanasuluhisha, ni lazima waangalie zile shida ambazo watu wenye walikuwa wa kwanza walitolewa kwa mashamba, zile shamba zao hawakurudishiwa. Lakini sasa kwa sasa serikali inajaribu kuweka njia zingine, maana kuna wale wa cartels ambao wanashirikiana na wale wanafanya kwa Ministry ya Lands kuibia Wakenya mashamba zao, na
Kwa hiyo kwa upande wako swala zima la kidijitali ya Ardhisasa haliwezi kumaliza shida ya mzozo wa ardhi nchini?
haitamaliza, maana paka watu wengi wako na makesi kotini kuhusiana na ardhi, lakini hazijatatuliwa hati mpaka wa leo. Mtu ukufa kesi yake haijatatuliwa mpaka kwa sasa, so inakuwa ni ngumu, haiwezi ikasaidia, lakini for now itakuwa tu for the sake, lakini baada ya miaka ijayo pato hiyo shida tu itazidi kutuhanda to the last. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako, na moja kwa moja nipate maoni ya mwingine hapa kama ataniruhusu. Nianze na anza na jina lako na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima la Ardhisasa, mpango wa kidijitali wa Ardhisasa. Je, ni suluhu ya sasa ama itakuwa ya kudumu mpango wa Ardhisasa?
Naweza taka ikuwe ya kudumu juu kuna maconmen wengi sana wanaiba, anaweza uzia hata land watu wawili. Kama saizi plot hapa hata anaweza kuzia mahali kwa road reserve, mwingine anakuzia mahali haifai, na hiyo corruption iko hapa City Hall. So ikiwekwa digital inaenda nini, iko sawa as long as ikuwe genuine.
Kwa hiyo kwa upande wako huenda Ardhisasa ikawa ni itamaliza swala mzima la mzozo wa ardhi.
Rudia.
Huenda Ardhisasa kamaliza swala zima la mzozo wa ardhi.
Ati?
Huo mpango wa kidijitali wa Ardhisasa huenda kamaliza mzozo wa ardhi nchini.
Yeah, itamaliza.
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 Asante sana kwa maoni yako. Naam, ni baadhi tu ya maoni. Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya Hadia hayo. Nisemeje mimi kwa tayari washajibu mengi majibu, sina mengi ya kujibu. La kwa sasa kurejesha studioni watazamaji wetu Hadia, kama unanipata bila shaka kazi kwako.
Asante sana Majibu Kitsao.